Ujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, yeye yuko pamoja na wewe. Anachoangalia, anajua huyu mtu ni wa thamani kwangu, wewe ni una thamani ya Mungu ndani yako. Ndio maana anasema hawezi kuacha, anasema yeye ni mchungaji mwema. Yesu Kristo anafundisha kuhusu habari za mchungaji mwema kwamba anaacha kondoo 99 anamfuata yule mmoja aliyepotea. Lakini ingekuwa ni mimi ama ingekuwa ni mtu mwingine, kama kondoo mmoja tu amepotea, bora nilinde ili kundi langu 90. Lakini yeye anasema mchungaji mwema anaenda kufuata yule kondoo mmoja aliyepotea. Sasa Yesu Kristo yeye, hiyo ndiyo tabia yake, hiyo ndiyo, haleluya, hiyo ndiyo namna yake, hiyo ndicho kilichomleta kwa ajili yetu sisi. Pendo la Yesu Kristo halina mawaa. Pendo la Yesu Kristo halilinganishwi. Pendo la Yesu Kristo halina mipaka. Jina la Bwana libarikiwe. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Yohana 3:16. Kipengele namba 2. Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya kila mtu. Yesu Kristo hakuja kwa ajili ya watu fulani maarufu. Yesu Kristo hakuja kwa ajili ya kanisa fulani. Yesu Kristo hakuja kwa ajili ya mchungaji fulani. Yesu Kristo alikuja kwa any people ambaye anamwamini. Yoyote yule anayemwamini Kristo, mlango uko wazi. Upendo wa Yesu Kristo ni wa ajabu mno. Upendo wa Yesu Kristo ni wa hatari sana. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo, ukiona ni sawa na wewe, siku hizi watu wanakuwaga na wana figo mbili, wanasema nitoe moja. Sasa yeye ana moyo mmoja tu, na anasema katika huu moyo huu mmoja ni mimi ninautoa kwa ajili yako wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Utukufu apewe Yesu Kristo. Yesu Kristo yeye ambaye ametukomboa. Yesu Kristo yeye ambaye ameshinda mauti. Yeye ambaye alijitoa kwa ajili yetu. Siku ya leo anakusisitiza wewe ambaye umefika njia panda, umejiona ya kwamba ufai, umejiona ya kwamba umekatishwa tamaa. Watu, kuna mambo ulitarajia kwa watu wakusaidie, lakini hawakusaidia. Hiyo ni hali ya dunia ya kubagua watu hawa na hawa. Yesu Kristo yeye hana ubaguzi. Yesu Kristo yeye anasema njoo kwangu, njooni kwangu ninyi nyote msumbuao na kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Yesu Kristo atakupumzisha hakika. Usisitesite katika njia mbili. Usisitesite, usiwe na nia mbili ndani yako. Mwamini Yesu. Yesu Kristo atafanyika baraka ya ajabu katika maisha yako. Yeye aangalii kama wanadamu waangaliavyo. Wanadamu wao wanaangalia kwa nje, wanajaji kwa nje. Yesu Kristo anasema yeye anaangalia moyo. Kwa hiyo basi, ikiwa Yesu Kristo alifunuliwa na anasema kwa yeyote, ukisoma mstari, ili kila mtu amwaminie, ili kila mtu amwaminie. Maana yake si kwamba wewe kwa sababu ni Mkristo, hapana. Awe Muislamu, awe nani yeyote, awe Budha, awe mpagani, awe mtu ambaye yoyote yule ambaye atamwamini Kristo, yoyote yule. Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya yeyote anayemwendea Yesu Kristo. Yeye yuko tayari kwa ajili ya kuachilia ile pendo lake. Pendo la Yesu Kristo limefunuliwa siku ya leo. Pendo la Yesu Kristo limefunuliwa siku ya leo. Usibaki kama ulivyo. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Wakati Nuhu anatengeneza safina, watu walimbeza, watu walimuona ya kwamba anachofanya si kitu, si chochote, lakini yeye akaendelea. Yawezekana siku ya leo unasikiliza hili neno na ukalibeza, ukalichukulia poa tu, lakini ninachotaka kukuambia, Pendo la Yesu Kristo limeachiliwa kwa ajili yako. Shikilia katika hili pendo, usibaki katika hali ya kujidharau. Sikiliza nikwambie kitu moja, mtu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukipendwa pendeka. Ukipendwa pendeka. Yesu Kristo anasema, tazama nabisha mlangoni, mtu akinifungulia nitaingia, nitakula naye, nitakaa pamoja naye. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo anakupenda sana, na ukipendwa pendeka, mtu wa Mungu, pendeka. Sasa tukubali kupendwa, tusiwe na mioyo migumu ya kutokujua ile thamani ambayo Yesu Kristo aliachilia katika maisha yetu. Kuna aina ya thamani. Hebu tazama, wewe umekwisha kuhukumiwa. Hebu tazama, wewe umeshaambiwa wewe utapigwa mpaka ufe ama utanyongwa mpaka ufe. Alafu then anatokea mtu ambaye anasema mimi ninyongeni mimi badala yake huyu mumwachilie huru. Ni pendo la aina gani? Yesu Kristo anasema yoyote ajaye kwangu sintamtupa nje kamwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini bado pia Yesu Kristo hajaishia hapo. Yesu Kristo hajaishia hapo. Anasema tukimpenda alafu tukishika neno lake, yeye na Baba atakuja kuweka makao ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo apewe sifa. Tukimpenda Yesu Kristo, yeye atakuja kuweka makao ndani yetu. Yaani, sikiliza nikwambie neno moja. Ndege wafananao huruka pamoja. Tena watu wawili ambao wanaenda barabara moja ama wanaenda njia moja, wasipopatana hawawezi kufanyaje? Hawawezi kwenda. Jina la Bwana libarikiwe. Ni hivi, kubali kupendwa, kubali kuishi katika neno la Kristo, alafu Kristo aambatane pamoja nawe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maneno mengine ni hivi, ni sawa na sasa hivi Trump anakuambia deki nyumba yako, alafu mimi na Marekani tutakuja, mimi na serikali yangu tutakuja kuishi hapo kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Ama ni sawa na sasa hivi unasikia kiongozi wa nchi anasema leo nataka niende kwa mama fulani, weka jina lako hapo. Leo nataka niende kwa mtumishi Calvin. Lazima niwe tayari kujiandaa kumpokea mkuu wa nchi. Yesu Kristo anakuomba siku ya leo kwa unyenyekevu ya kwamba tazama nabisha, mtu akifungua mlango, mimi na Baba tutaingia. Kwa hiyo kuna mahali ambapo ulimkatia Mungu tamaa, mahali popote pale ambapo uliona kwamba Mungu amekuacha. Sikiliza, ndio maana nikakwambia sasa ile tathmini maisha yako. Kama si yeye usingelikuwa hapo siku ya leo. Tathmini maisha yako, tathmini njia zako, tathmini namna ile ambayo Mungu amekulinda, Mungu amekusaidia. Hutaona ya kwamba Mungu alikuacha, utajua kwamba hapo ulipo ni mkono wa Mungu. Kwa hiyo basi lazima turudi kwa Yesu Kristo kwa toba, turudi kwake kwa toba, tukimwambia Bwana Yesu, tulikukosea, hatukujua. Sikiliza, unaweza kuwa wewe una kiwango kidogo cha uchumi. Kwa sababu una kiwango kidogo cha uchumi, unaona ya kwamba Mungu hakupendi ama Mungu amekuacha. Mungu haangalii kile kiwango chako cha uchumi ama kidogo ama kikubwa ndio akupende. Yeye anakupenda kama ulivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa Yesu Kristo atakuja kufanya makao ndani yako, magonjwa yatakuwa si sehemu yako, umasikini utakuwa si sehemu yako, kuonewa kutakuwa si sehemu yako, kutokusikilizwa kutakuwa si sehemu yako. Kwa sababu gani? Yesu Kristo ataingia ndani yako, na neno la Mungu linasema kwa maana hiyo Yesu Kristo amefunuliwa ili kutupa akili. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo akiwa ndani yako, lazima utakuwa mtu wa kutofautishwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo usikae katika hali ya kukata tamaa, usikae katika hali ya kuvunjika moyo, usikae katika hali ya kuonewa huruma. Simama na Kristo Yesu. Utamwona Yesu katika maisha yako, utauona mkono wake ukikutetea, utaona neema ya Yesu Kristo katika maisha yako, katika mambo yako yote. Efeso 3 ule mstari wa 17. Kristo akae mioyoni kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kumjua Na kujua upendo wa Kristo upitao fahamu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa jinsi ulivyo mwingi mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Chochote kile ambacho hakijatimilika, chochote kile ambacho hakijatimilika katika maisha yako, chochote kile ambacho hujajua mapana yake na marefu yake, pendo la Kristo likija katika maisha yako haubaki kama ulivyo. Kristo Yesu apewe sifa. Yeye akija katika maisha yako anafanya jambo jipya. Yesu Kristo amefanya jambo jipya katika maisha yangu, na kwako pia atafanya jambo jipya katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza, ukilijua pendo la Kristo, furaha yako haitakuwa katika fedha. Furaha yako haitakuwa katika mke ulionayo ama mchumba ulionaye. Furaha yako itakuwa ni katika Yesu Kristo akupae furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Waweza kuwa na mpenzi wako, waweza kuwa na fedha, waweza kuwa na nyumba, waweza kuwa na vitu fulani. Kwa hiyo furaha yako iko katika vile vitu. Vile vitu vikiharibika na furaha yako imeharibika. Kwa hiyo pendo la Kristo likiwa ndani yako, furaha yako na vyote vikujazavyo vitakuwa ni ile furaha na pendo la Kristo katika maisha yako. Kwa sababu gani? Vitu vyaweza kuharibika, mpenzi mchumba aweza kukuacha, mume ama mke aweza kukuacha, lakini Yesu Kristo hawezi kukuacha. Pendo lake ni la ajabu mno, pendo lake ni la milele. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana katika leo anasema yoyote ajaye kwangu, haleluya, yoyote aaminie. Jina la Bwana libarikiwe. Yoyote aaminie, yeyote, yeyote, usijidharau yeyote, hata wewe inawezekana. Yeyote, wewe inawezekana ukampokea Yesu. Wewe unawezekana Yesu Kristo akawa ndani yako, akawa nguvu yako, akawa neema yako, akakupa breakthrough yoyote ile katika maisha yako, ukapokea favor pale ambapo wewe ulikuwa ustahili. Jina la Bwana libarikiwe. Ukapokea neema ya kimbingu pale ambapo ulikuwa haustahili. Neema ya kimbingu ikawa juu yako na mbingu zikawa upande wako. Jina la Yesu Kristo na lipewe sifa. Kwa hiyo basi, siku ya leo, wewe ambaye neema hii umesikia neno hili na likakubariki na unasema, mtumishi wa Mungu, usiniache hivyo, neema ya Mungu ingaliko, naomba uniongoze sala ya toba. Nami ninakuongoza sala ya toba katika jina la Yesu. Hebu sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, ninatubu, ninaomba unirehemu. Mimi ni mwenye dhambi. Nimesikia neno lako, ninaomba unirehemu. Ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima, unifanye kuwa wako. Kuanzia sasa mimi nimeokoka. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamwombea mtumwa wako huyu, ninamwombea mtumishi wako huyu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba neema ya kimbingu, neema ya kiungu ikawe juu yake, na mbegu hii e Bwana ikachipuke katika jina la Yesu Kristo, ikazae 1,000, 170, e Bwana, ikazae na kuzaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Mbegu hii ikachipuke katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana unapandaye na akuzae ni wewe e Bwana. Baba, asante kwa sababu wewe ndio ukuzae katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai, ikapate kutokea nuru kuu katika maisha yake. Na Bwana, asante kwa sababu utamfuta machozi huyu ambaye ana machozi, ana machozi, e Bwana, machozi haya yakafute saa hii. Roho Mtakatifu, mguse na huyo, mguse na huyo, mguse na huyo, mguse na huyo katika jina la Yesu Kristo. Alifika katika hali ya kudharaulika, alifika katika hali ya kudharaulika. Bwana ukamguse, ukamguse, ukamguse tena, apokee furaha, apokee amani, apokee huzuni ikatoweke ndani yake, huzuni ikatoweke ndani yake, huzuni Bwana, kwa kupigwa kwako Bwana ulichukua huzuni zetu, huzuni naitowesha katika jina la Yesu. Huzuni ikachukuliwe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Every barrier katika jina la Yesu Kristo, I break up now in Jesus name, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Kila kifungo cha giza, kila namna ambayo Adui amekuhubiria kwamba wewe ni wa hapo hapo, ya kwamba wewe ni kikombe chako, ya kwamba wewe ni sehemu yako. Kwa jina la Yesu Kristo, nuru kuu ikakuangazie katika jina la Yesu, na namna yoyote ambayo moyo wako umeinama ukainuke sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Kuanzia sasa neema ya Mungu ikawa juu yako, faraja yako na ushindi wako ukawa ni katika Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai.